Damu anaweza kufa, lakini Mungu hakufi. Hivyo ndo mimi najua.
Asante sana. Hiyo ndio imani ya Uislamu. Hiyo ndio imani ya Waislamu, na hiyo ndio imani iliyoko kwa Biblia na iliyoko kwa Qur'ani. Sawa ndugu yangu, Mungu hazaliwi wala hazai. Tukisema Mungu amezaa, ina maana Mungu wetu atakuwa Mungu dhaifu, atakuwa ni kiumbe mwenzetu. Sawa? Tukisema Mungu amezaliwa, atakuwa kiumbe mwenzetu. Kinachozaliwa lazima akule, akunywe, aende choo ama namna gani? Lakini Mungu wetu hafanani na viumbe vyake,
Manake Mungu hana mwanzo, hana mwisho.
hana mwanzo, hana mwisho.
Sasa chochote chenye kiko na mwanzo na kiko na mwisho, mimi huwa sikubaliani.
Asante sana ndugu yangu, imani yako ni imani ya Kiislamu. Unasemaje tuende msikitini uwe Muislamu? Na hata unapendeza sana.
Bado nitafikiria hilo jambo kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yananifanya maybe nikuwe busy sana, lakini najua vile ninavyotambua Mungu kivyovyote vile lazima uwe na nafasi ya Mungu kuliko mambo mengine yote.
Asante sana. Sasa mimi ni Muislamu, nampenda Yesu 100 kwa 100, na wewe ni Mkristo, unampenda Yesu 100 kwa 100, sawa ama namna gani?
Ni kweli, ni kweli.
Asante sana. Ili tumpende Bwana Yesu lazima tujue vitendo vyake. Kama alikuwa Mkristo alikuwa anaenda kanisani, ama alikuwa Muislamu alikuwa anaingia msikitini. Tukipata Bwana Yesu alikuwa anaingia kanisani, mimi na yeye tufunge biashara ya msikiti, tuingie kanisani, sawa? Tukipata Bwana Yesu anaingia msikitini, mimi na yeye tufunge biashara ya kanisa, tuingie wapi?
Mtini.
Uko tayari tuangalie vitendo vya Bwana Yesu?
Hata kabla ya kuangalia, mimi sijaona kwa Biblia mahali penye kuna kanisa mahali popote, juu naonanga ni sinagogi, na sinagogi nikiangalia mijengo zake na venye zilikuwa, hata kwa zile picha sijaona kanisa kama za kisasa.
Asante sana. Asante sana. Huyu yuko sawa sana. Ndugu yangu, karibu sana, karibu uwe Muislamu, uokoe maisha yako moto ya Jahannam.
Anatakana tu twende msikiti.
Sasa nakufundisha Uislamu. Je, mimi Muislamu nikifanya vitendo vizuri mbele ya Mungu siku ya mwisho nitaenda wapi? Sawa ndugu yangu.
Kweli.
Asante sana Ustadh Kariuki. Nafasi ni yako.
Hii ni Korani eh? Korani unashaiona?
Nishaiona sababu ndugu yangu ni Muislamu.
Ndio hii eh. Oh.
Ndugu yake Muislamu. 19 ndio hii. Haya, twende.
Inasema hivi: bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unaona Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sawa ndugu yangu?
Kweli?
Umeelewa?
Umeelewa?
Je, hii Uislamu, mtume aliyekuja na Uislamu alikuwa ni Muhammad au ni Adamu? Si mimi na wewe tumetokana na Adamu na Eve, sawa? Na ni lazima tufate mila ya Adamu na Eve, sawa?
Kweli.
Tuangalie ndani ya Qur'ani. Je, Adamu alikuwa Mkristo au alikuwa Muislamu? Qur'ani 2:213.
Korani 2:213.
210.
Haya, tunaingia hapo Korani hii, Korani 2:213. Haya, nimefia fika. Inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema, watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja naye Nabii Adam, kisha wakahitarifiana. Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao.
Ndugu yangu, aya ya kwanza tuliambiwa njia Uislamu ndio dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, sawa? Na hapa tunaambiwa watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo nani? Adam.
Nabii Adam.
Nabii Adam. Sawa ndugu yangu? Huyu Adam ndio ameleta Uislamu. Hawa manabii wote walipofika duniani walikuwa wanatimiza Uislamu. Qur'ani hapo hapo 2:238.
238 130 138 38 nimeshafika.
Hai.
Inasema hivi,
Soma hii, sema, soma hii, anzia hapa 6.
Inasema 236 inasema, semeni nyinyi Waislamu,
Tunaambiwa sisi Waislamu tuseme.
mwambie Wayahudi na Wanasara, waambieni
Tunaambiwa tuwaambie Mayahudi na Manasara. Ukisikia Myahudi wako huko Palestina, Mnasara ukisikia ni yule mtu anasema yeye ni Mkristo, ndio inaitwa Qur'ani inamuita Mnasara. Tunaambiwa tuwaambie hao Mayahudi na hao Manasara. Tulipokuuliza ukasema wewe ni Mkristo, sawa? Haya, twende baba.
mmemwamini Mwenyezi Mungu na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu.
Tunaambiwa hapa, tunaambiwa sisi Waislamu tuseme na Mayahudi na Manasara, tuwaambie tunaamini yale yaliyoteremshwa kwetu. Yale yaliyoteremshwa kwetu ni Qur'ani. Sawa ndugu yangu, tunaamini yale yaliyoteremshwa kwetu, yaliyoteremshwa kwetu na yale yaliyoteremshwa kwenu. Ina maana Mayahudi walipewa Taurati na wakapewa Injili, sawa?
Ni kweli.
Asante sana.
Kwa Ibrahimu.
Yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu, Ibrahimu ndiyo baba wa imani ama si baba wa imani?
Baba wa imani.
Asante sana. Na kwa Ismaili, Ismaili ni mtume wa Mungu, mtoto wa Ibrahimu, sawa?
Ndio.
Na kwa Isaka, Isaka ni mtume wa Mungu na ni mtoto wa Ibrahimu, sawa?
Kweli.
Na Yakobo, sawa ndugu yangu, Yakobo ndio mjukuu wa Ibrahimu, sawa?
Yeah.
Sawa ndugu yangu. Na kizazi chake Yakobo, sawa? Na kizazi cha Yakobo, sawa ndugu yangu.
Ndio.
Na waliopewa Musa, na yale alipewa Musa, Musa alipewa Taurati, sawa?
Ni kweli.
Na yaliyopewa Isa, Isa ndio Yesu, yaliyopewa Isa ni Injili, sawa? Tunaamini Injili na Taurati, sawa?
Kweli.
Na yaliyopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao, sawa ndugu yangu.
Haya.
Hatutofautishi baina ya manabii wa Mwenyezi Mungu, wote tunawaamini, sawa? Wewe wote unawaamini kuanzia Adamu mpaka Muhammad, unamwamini?
Nawaamini.
Unawaamini. Asante sana. Kisha Mwenyezi Mungu anatuambia hii Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba kuweni na nyinyi Waislamu. Sawa ndugu yangu, hawa manabii wote walikuwa Waislamu, na Mwenyezi Mungu anatuambia hii ni pambo la Mwenyezi Mungu. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu. Utakataa pambo la Mwenyezi Mungu ndugu yangu?
Huwezi kataa.
Huwezi kataa. Ndio tunaambiwa na sisi tuwe Waislamu. Ndio maana sisi tukawa Waislamu na wewe ukabaki. Sawa ndugu yangu, tunakufundisha uwe Muislamu. Sawa ndugu yangu.
Nakusikia.
Haya,
Unaonaje mpaka hapo?
hapo umeelewa kitu?
Niko sawa, naelewa.
Asante sana. Je, tukitafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu, dini isiyokuwa ya Kiislamu, 626 kwanza, 626. Hapo tumeambiwa Uislamu ndio dini ya haki, na Adamu amekuja na Uislamu, na tukaambiwa na Mwenyezi Mungu manabii wote walikuwa Waislamu, na tukaambiwa Uislamu ni pambo ya Mwenyezi Mungu alilotupamba naye. Je, na hii dini ya Uislamu, angalia hapa, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka. Iko sawa ama iko sawa?
Niko sawa.
Tunaambiwa Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyofanyaje?
Ndio nyoka.
Asante sana. Je, tukikataa Uislamu tutakubaliwa au tutakataliwa na Mwenyezi Mungu? 385. 385. Tunaambiwa na Mwenyezi Mungu hapa, angalia. Na ndio hii, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. Ndugu yangu, Uislamu ndio tunaambiwa ni dini ya Mwenyezi Mungu, na tukitafuta dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu, siku ya mwisho tutapata hasara. Na je, tukipata hasara hapa duniani, siku ya mwisho tutaenda wapi?
Jehanamu.
Na Mwenyezi Mungu ametuambia Uislamu ndio dini ya haki. Uko tayari kufuata Uislamu ndugu yangu?
Mimi niko sawa.
Uko sawa? Asante sana. Sema ashhadu. Ndio tunasilimu eh? Tunaenda msikitini.
Kwa tayari?
Uko tayari ndugu yangu?
Kwa tayari ama unafikiria?
Sasa niliposema kwamba mimi ni Mkristo, simaanishi kwamba hata kanisa yenyewe ninaenda. Mimi siendi kanisani.
Asante sana.
Na nilikaa na nikawa ninajiwaza kitu cha kufanya. Nikanyamaza tu nikasema wacha nikae nitulie, nitajua cha kufanya wakati wangu ukifika. Na hata vile nimekuja huku sikuwa naenda mahali pengine, nimepita nimefika hapo nikarudi. Sasa hata kuwaona sikujua mnafanya nini wala nini, na hata sikujua ati,
Asante sana.
Vile hatuna kanzu, hatujavaa kanzu lakini tunavaa kanzu.
but ni sawa. Mimi sina shida, mi niko tayari, niko tayari kuwa Muislamu.
Kuwa Muislamu. Asante sana. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu akuongoze. Unanyanyua video kidole ya mkono wa kulia hivi, kidole unaashiria Mungu ni moja, sawa? Mkono ya kulia. Asante sana. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu amekufungulia kifua yako Uislamu. Sema ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa lahu washhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah,
Nakiri kwa moyo, kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu.
na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Isa, Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mungu.
Isa, Yesu mtoto wa Mariamu, mtume wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu na wala si mwana wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Mwenyezi Mungu niongoze nife nikiwa Muislamu.
Kwa hayo machache, ndugu yangu, umekuwa Muislamu.
Hayo machache.
Ungependa jina gani ya Kiislamu? Kuna Adamu, kuna Ibrahimu baba wa imani, kuna Musa mtume wa Mungu, kuna Isa ambaye ni mtume wa Mungu, kuna Yahya ambaye ni Yohana Mbatizaji, kuna Muhammad mtume wa Mungu. Ungependa jina gani?
Jina lolote tu lile ambalo nitapewa nitachukua tu.
Chagua, chagua ni lako. Wewe ndio utachagua.
Kuna Ishmael, kuna Hassan, kuna Yusuf, kuna Isa, kuna Jibril,
Kuna Isaka, kuna Yakubu, kuna Idrisi, kuna Suleimani, kuna Daudi. Hawa wote ni manabii wa Mwenyezi Mungu ujue. Na ni bora tuchukue majina zao.
Kuna Omar.
Acha nichukue Yusufu basi.
Ha?
Yusufu iko sawa.
Yusufu, karibu sana ndugu yangu. Karibu sana katika Uislamu. Karibu sana ndugu yangu katika Uislamu. Karibu sana. Karibu sana. Yusufu ni mtoto wa Yakobo. Sawa ndugu yangu. Unaishi area gani?
Nini nyinyi Waislamu mna wengi Waislamu wengi wanatumia mihadarati sana. Hiyo dini inaruhusu kutumia mihadarati ama ni nini?
Kwa nini nyinyi Waislamu mnatumia mihadarati?
Vijana wengi Waislamu wanatumia mihadarati.
Asante sana.
Sijui kama ni dini inasema watumie ama
Mihadarati Uislamu imekataa mihadarati 590. Mihadarati imekataliwa. Qur'ani imetuambia ulevi ni kitu mbaya. Sawa ndugu yangu. Na ni kazi ya shetani, sio kazi ya Mungu. Ni kazi ya nani?
shetani
Kazi ya shetani ni mzuri.
sio mzuri.
Kwa hivyo yule anakula mambo ya ulevi ni yeye na nafsi yake, sawa?
Sawa, imekataa.
Lakini dini imefanyaje? Asante sana. Kwani Waislamu wote ndio wanakula ulevi?
Na
Nauliza hivi, tuulizane tu hata kitabu acha tusome baadaye. Tuulizane tu binadamu, sawa? Kwani wale wanatengeza viwanda za pombe ni Waislamu?
si Waislamu,
Ni watu gani?
Wakristo ndio wengi.
Oh, Biblia imekubali Wakristo watengeze pombe.
Hapana,
Na mbona wanatengeza na wanatutangazia?
hiyo sasa sielewi.
Oh, kwa hivyo ni mtu individual, sawa?
Si Wakristo wote wanajua
Asante sana. Na sio Waislamu wote wanafanyaje?
pia wanajua Mungu
Sio Waislamu wote wanafanyaje? Wanalewa.
kweli.
Sawa ndugu yangu. Haya, tuendelee na Qur'ani 590 baba.
Ano, umeshaiona Qur'an maisha yako?
Mimi leo ndio nimeona siku ya kwanza.
Hii ni kitabu cha Qur'an.
Ndio umeona siku ya kwanza Qur'an?
Asante sana.
Haya.
Hii ni original text ya Qur'ani, lugha ya Kiarabu. Hii ni Kiswahili, sawa? Haya.
Sasa ukiangalia wale wenye wanafanya mashambulizi sana humu nchini ni Waislamu. Kwani dini yenu inaruhusu watu kuua wengine?
Ni kujibu hii ya ulevi na hiyo ingine nitakujibu. Sawa ndugu yangu.
Sawa.
Haya, twende baba. 590.
560.
90 90.
Inasema hivi, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupiga ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu na ni kazi ya shetani.
Uliuliza ulevi, sawa? Tunaambiwa ulevi ni kazi ya nani?
Ya shetani.
Na kamari ni kazi ya nani?
Ya shetani.
SportPesa ni ya Waislamu ni ya Wakristo?
Hiyo sijui mwenyewe ni nani.
Ni Mkikuyu.
Mkikuyu.
Mkristo.
Mkristo.
Tunaambiwa ulevi na kamari ni kazi ya shetani, sawa?
Sawa.
Na kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, sawa?
Sawa.
Ukiabudu ng'ombe, ukiabudu sanamu, umefanya kazi ya nani?
Ya shetani.
Asante sana. Na ukipiga mshale ya kupiga ramli, wale wanakuambia, wanaweka kibao kwa barabara, wanakuambia naponya mapenzi.
Kama hizi
Mapenzi ni ugonjwa.
Sio ugonjwa. Ni ugonjwa.
Ukipenda mwanamke si unaoa?
Unaoa.
Na hiyo mapenzi inadumu. Lakini wale wanakuandikia wanatibu nini?
Mapenzi.
Kana kwamba mapenzi ni nini?
Ni ugonjwa.
Tunaambiwa hiyo kazi yote ni kazi ya shetani. Sasa ndugu yangu, ukauliza kwa nini Waislamu ndio wanafanya ushambulizi zaidi, wanaua ua watu, si ndio hivyo?
Ni ukweli.
Asante sana. 17:33 Qur'ani. Sikiza.
33, ngoja kidogo.
32.
Ndio
30.
hii. Mara msiwe.
Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua isipokuwa kwa haki, akaihukumu hakimu kuwa mtu huyu anastahili kuuawa. Sawa ndugu yangu, hatufai kuua mtu bila kuhukumiwa na hakimu. Sawa ndugu yangu, leo serikali wametuwekea kotini, sawa? Ukiwa mtu ukipelekwa kotini unanyongwa ama unafanyaje?
Unanyongwa.
Ni hakimu anahukumu ama ni sisi tumechukua hatua na mkono yetu?
Ni hakimu ndiye anahukumu.
Tunaambiwa ni paka hakimu afanye nini?
Hahukumu.
Asante sana. Waislamu hawalipui mtu wala hawaui mtu. Sawa ndugu yangu. Hayo yote unasikia Waislamu wamejilipua. Tulikuwa na Mungiki hapa Nairobi.
Kulikuwa.
Walikuwa Waislamu.
Hawako Waislamu.
Na walikuwa wanaua nani?
Walikuwa wanaua kila mtu.
Kila mtu. Na hawakuwa Waislamu. Sawa ndugu yangu.
Sasa ongezea kitu kidogo.
207 kule Eldoret watu walichomwa kwa kanisa. Walichoma na Waislamu.
Wakristo.
Na kwa nini Wakristo walikuwa wanachoma watu?
Hiyo labda walikuwa na hasira. Hiyo wakati si unajua ilikuwa
Mungu amesema tusiue mtu, sawa? Haya, 5 Qur'ani 5:32, nafikiri ni hapo. 5:32. Ndio hii aya ya pili na kuongezea, sawa? Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wacha Mungu ama hawako wacha Mungu?
kwa wacha Mungu.
Tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu au bila kufanya ufisadi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote. Sawa ndugu yangu.
Sawa.
Wewe Muislamu ukiua mtu mmoja ni kama umeua watu wote duniani, sawa?
Sawa.
Na ukiua mtu mmoja unachomwa kuliko Iblisi, sawa?
Sawa.
Sawa ndugu yangu.
Sawa.
Waislamu hawafanyi kazi ya kuua mtu. Sawa ndugu yangu. Una swali lingine?
Na wenye wanaua sasa?
Ngoja ni
Wale wanaua kwa hiari ya nafsi yao, wale ni maibilisi.
Juu sijaisikia Al-Shabaab anaitwa Steven.
Lakini hata kama Al-Shabaab anaitwa Steven, Qur'ani imetuambia tusiue nafsi yoyote, sawa?
Sijawahi sikia mwenye anaitwa Sawa.
Na ukiua nafsi yoyote unaambiwa utachomwa kuliko Iblisi, sawa?
Sawa.
Kwa hivyo tutahesabu wale ni Waislamu.
Ni Waislamu
Imeandikwa wapi Al-Shabaab ni Waislamu?
majina zote.
Hao ma terrorist utapata tu jina ya Kiislamu.
Hapo tumekueleza na tumekumalizia kwa Qur'an. Sawa ndugu yangu. Qur'ani imesema mtu asiuawe. Sawa ndugu yangu. Na sisi ni Waislamu na tunafuata Qur'an. Tunaishi na Wakristo. Ulisikia kuna Mkristo aliuawa na Waislamu hapo kwa kijiji?
Eti wanaua Wakristo, wanaua watu.
Oh, wanaua watu.
Sijasema wanaua Wakristo.
Wacha nimuongezee kidogo.
Asante sana. Haya, ongezea moja.
Ndugu yangu, katika hii masala ni masala nimeona inasumbua watu wengi sana. Mwalimu amesha kufundisha na kueleza kuhusiana na mambo hiyo ya watu kuuawa. Kwa sababu mimi nataka nikupe mfano. Unajua watu wanaangaliaga upande moja. Hata katika dunia ukiangalia inaangalia upande moja, pande nyingine ikifanyika kitu hakuna mtu anaangalia. Kwa mfano kulikuwa na First World War. Unaelewa kulikuwa na First World War. First World War ile ya 1918. Hapo sijui ilikuwa 1915, sijui kama ilikuwa nini ile First World War. First World War waliuawa, walikufa watu 60 million. Unajua hiyo?
Yeah.
Hiyo wale First World War ni Waislamu walikuwa wanapigana ama ni nchi ya Wakristo wenyewe kwa wenyewe?
Walikuwa wanapigana tuseme nchi karibu karibu kote. Ile ni
Siku wote ilikuwa inapigana between the West na upande ya Russia. Russia na Italy walikuwa upande moja na Japan walikuwa upande moja, si ndio?
Yeah.
Na walikufa watu milioni 60. Milioni 60. Waislamu walifanya hiyo kazi.
Hapana.
1945 walikufa watu milioni 45. Na Waislamu walifanya hiyo kazi.
Hapana.
Saa hii tunaongea saa hii Central Africa watu wanapigana bado. Sawa?
Yeah.
Kongo watu wanapigana bado. Sawa?
Yeah, kweli.
Ni kweli ama nasema urongo?
Ni ukweli.
Haya, tukienda upande wa Ukraine saa hii wanapigana na Russia na Ukraine. Na Ukraine wanasaidiwa na West, Western countries, si ndio? Na wale wengine Russia wako kivyao, si ndio? Hawa ni Waislamu wanapigana.
Si Waislamu.
Sasa unaona watu wanakuwa wa double standard, wanaangalia upande moja, hawaangalii pande nyingine. Lakini hawa mikora yetu hiyo. Kwa sababu kama kwa Muislamu unafanya makosa, wewe kama kwanza unaua mtu bila sababu, tukaenda ukatukuta hapo ukatuondoa roho si zote. Wewe basi wewe ni mtu muovu katika Uislamu. Huwezi kuja ukuta tumesimama namna hii, ukuje tumalize na hakuna kitu umetuuliza. Si ndio? Kwa hivyo huyo tunamuhesabia ni mkora kama mkora mwingine. Hatumuhesabu katika Uislamu. Tunamuhesabu katika Uislamu na anamaliza watu. Hatumuhesabu namna hiyo. Kwa hivyo kwenye mtu akifanya makosa katika Uislamu, na tuchukui dini yote ya Uislamu tukasema dini ya Uislamu, atukiniona unaniogopa ama ukiona nimevaa kanzu unaniogopa. Kwa sababu sio kila Muislamu muovu, eh? Hata Mkristo akifanya makosa, utajaji Wakristo wote?
Hapana.
Eh? Utajaji yule Mkristo ambaye amefanya nini?
Amefanya makosa.
Na ndio naona ukienda koti, ukitoka hapo uende jela za Kenya, utakuta kuna Waislamu ndani, si ndio?
Wako.
Utakuta kuna Wakristo ndani, urongo wako kwa sababu amefanya nini?
Kweli. Amefanya makosa.
Lakini yule ambaye hana makosa anatembea na sisi huko mtaani, ni urongo ama kweli?
Kweli.
Eh?
Ni ukweli.
Kwa hivyo tukiangalia tuangaliage hii maneno kulingana vile iko. Lakini kitabu kenyewe mwalimu amekufundisha na amekwambia ukiua wewe umejiletea shida, shida kubwa. Siku ya kiyama utakuwa katika hasara, hasara kubwa sana.
Niulize swali.
Njoo hapa karibu.
Ai, ndio tunataka.
Swali yako ni gani?
Nauliza hivi. Huko kwa jela kuna Waislamu na Wakristo. Sisi wote ni watu. Wote wamekuwa pamoja, sawa? Mbona hapa nje tusiwe pamoja? Wewe nikija hapo msikitini lazima nisilimu. Huko jela wanasilimu?
Jela wewe ndio una habari ya jela. Jela watu wanasilimu sana katika jela. Hata ukienda wewe mwenyewe uende huko uulize, utaambiwa watu wanasilimu sana.
Sawa.
Na yule anataka kuwa Mkristo pia anakuwa, kuna mapasta pia unataka kuwa Mkristo unakuwa.
Lakini si wako pamoja?
Kukua pamoja kwa sababu wamefungwa.
Si pamoja, si hata sisi tuko pamoja sasa.
Sasa sisi tuko pamoja.
Sawa, mbona nikija msikitini lazima nisilimu?
Si unataka kuwa Muislamu?
Unataka uje msikiti ukiwa nani?
Na kama umeokoka lazima ukuwe unasilimu.
Najua kwa nini unakuja msikitini lazima usilimu.
Kuna Mungu wawili ama kuna Mungu mmoja?
Ngoja kidogo. Tuende kwa swali moja tumalize alafu tuende ya pili.
Usilete
Kwa nini ukuje msikitini atebaka uwe Muislamu? Unakuja msikitini uwe Muislamu kwa sababu manabii wote walikuwa Waislamu. Kuanzia Adam kuja kwa Yesu, kuja kwa Muhammad, wote walikuwa Waislamu. Hiyo habari unaye?
Ndio.
Eh?
Ndio, ninaangalia kwa vitendo vyake Yesu Kristo ni
Yesu alikuwa anaenda kanisani msikitini.
alikuwa anaenda msikitini. Hata
Wewe umeshaiona kwa vitabu.
Hatujaambiwa kama alikuwa msikitini ama nini.
sijawahi ona,
kitabu.
Mimi sijajua, sijasikia kwamba alikuwa anaenda msikitini ama kanisani.
yani
Hebu tuangalie kwa kitabu kidogo.
Sasa kwa gani?
Andiko moja tuangalie namna gani.
Tunaangalia kwa kitabu.
4:16 Luka.
Iko hapa baba.
Twende tu tuangalie.
Msema kweli, Biblia iko hapo.
Tuangalie ilikuwa inasemaje.
Haya.
Inasema hivi.
Hapa.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hivyo hiyo ni desturi, ni mila yake. Kila siku ya Sabato, siku ya ibada, alikuwa anaenda nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi ni lugha ya kule Israeli. Mimi sijui, mimi ni Mkenya, mimi tunakula ugali na wewe na githeri hapa. Sasa hatujui hizo lugha, tunajua lugha ya kwetu. Sinagogi, waandishi wa Biblia walikuwa wanaongozwa na roho wa nani?
Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu anaweza kosea?
Hata Biblia inasema kutakuja na nabii wa uongo. Labda mwenye aliandika pia alikuwa muongo ama mkweli, huwezi jua.
Kwa hiyo hii siku hii kitabu cha kweli.
Hii sio neno la Mungu.
Ni neno la Mungu, lakini sasa mimi venye nafanya kazi nafanya na Waislamu wengi wanasema Biblia ni uongo.
Sasa ule alikuwa anambia ni uongo.
Biblia mzuri Agano la Kale.
Sasa ndio tunaangalia sasa. Biblia
New Testament hiyo ni ya ukora.
Hii ni neno sinagogi katika Biblia. Imeandikwa na waandishi wa Biblia, tafsiri ili wakiangalia waone.
Wayahudi.
Imeandikwaje?
Sasa acha sasa nikuulize sasa.
Kwanza sema vile imeandikwa. Imeandikwa msikiti
ya Wayahudi.
Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Alipokuja Yesu akuta msikiti akaenda wapi?
Hapo kwa hiyo msikiti.
Na Muhammad alipokuja akajua mwenzake naye Yesu alikuwa anaenda msikitini, naye alipokuja naye akaenda wapi?
Lakini kweli alienda msikiti ama alienda sinagogi?
Na hiyo sinagogi tunaambiwa ni nini?
Nani alitafsiri?
Ni waandishi wa Biblia. Ni waandishi wa Biblia.
Sasa ndio maana nilikwambia Waislamu wanasema Biblia
Wachana Waislamu.
Ikaharibiwa.
Wewe mwenyewe wewe unasemaje kuhusu Biblia?
Wacha wanasema.
Mimi naamini Biblia. Lakini wao wanasema
Wachana Waislamu, Waislamu wachana nao. Wachana nao.
Ikachokorwa.
Ngoja kidogo.
Unaona?
Patia sawa.
Ngoja kidogo.
Hii imetuambiaje? Hii imetuambiaje?
Hii
Ni msikiti ama ni kanisa?
Msikiti.
Ni sisi tumeandika, Waislamu wanaandika Biblia.
Hapana.
Biblia inaandikwa na watu gani?
Si Yesu alikuwa anahudumia watu wote, si ati alikuwa anabagua Waislamu ama Wakristo. Yesu alikuwa anahudumia wale
Jibu swali ya huyu sasa.
Yeah?
Yesu alikuwa anahudumia.
Nataka tumalize yako kwanza turudi kwa huyu.
Turudi kwake.
Nataka tujue kwamba kwa sababu hii kitabu sisi hatukuandika. Kitabu hiki hata nikupewa tunapeako na watu wa Jehovah Witness. Wanatembea kwa manyumba wakigaia watu. Si unajua hivyo?
Nawajua.
Jehovah Witness wanatembea na Biblia.
Na makaratasi karatasi Biblia.
na makaratasi wanapeana. Hizi tumepewa tu. Tumepewa hii. Sasa tukaona kumbe Biblia inasema kuna msikiti na hatuna habari. Ama unasemaje?
Ni ukweli, hata mimi ndio nimejua leo. Hata mimi
Wacha sasa kujua leo. Kuna mambo mengi uambiagu wewe. Wewe unasherehekea sikukuu gani?
Mimi sikukuu ya kuvuka mwaka.
Ya kuvuka mwaka na ile ingine?
Hiyo ingine gani?
Uendagi Christmas wewe?
Christmas. Christmas ni hiyo, ni watoto ndio wanajua Christmas.
Oh, kwa hivyo wewe uendagi Christmas. Hata usiende. Kama uendagi hata usiende.
Kwa nini?
Na hata watoto
Kwa nini?
Hata watoto usiwakubali waende.
Kwa nini?
Sasa wewe unakosea kwa kupeleka watoto.
Nipe sababu.
Sababu iko hapo.
Nikupe sababu. Sababu iko hapa kwa Biblia.
Tunakupatia sababu.
Wewe kama uendagi unaachia watoto, wewe unafanya makosa kubwa sana.
Haya ndio hii. Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, mwezi wa 12 ni Disemba, siku ya 25 ya mwezi Disemba.
25 Christmas.
Sawa? Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Kumbe wewe unasherehekea mtu kutolewa wapi?
Gerezani.
Unasema ni kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu Kristo.
Tutafuata watu ama tutafuata kitabu?
Tutafuata Biblia.
Huyo na kitabu inasema ukisherehekea Krismasi unasherehekea mfungwa ametolewa wapi?
Gerezani.
Kumbe miaka yote alikuwa anasherehekea mfungwa ametoka wapi?
Gerezani.
Mbona wakaandika kwa Biblia? Kwa hivyo ilikuwa ni
Hapo tumeelewana?
Ili usisherekee ndio maana umeelezea.
Ndio naona umeelezewa hapa.
Na huyu ameuliza swali mzuri.
Haya, swali lako ni gani?
Kama alikuwa anahudumia
Mimi nasema sisi wote tunafaa tumwabudu mtu mmoja, si ndio?
Si mtu.
Mungu mmoja, si ndio?
Mungu mmoja. Kwa hivyo hakuna kubagua tu huyu ni Muislamu, sisi wote inafaa tuwe kwa hekalu la Bwana. Sio ati tunajibagua, wewe ni Muislamu, huyu ni Mkristo. Na ifai tuitane wewe ni Muislamu, huyu ni Mkristo.
Uona
Sisi wote ni wana wa Mungu. Hakuna cha Muislamu ama Mkristo, sababu mbinguni ni ile moja.
Ngoja kidogo. Uona abudu Mungu.
Naabudu Mungu.
Mungu wako anaitwaje?
Mungu wangu simjui, lakini namjua kiroho.
Ai,
Mungu wako humjui na humjui. Unajua Mungu ambaye hujui?
Sijamuona lakini namjua kiroho.
Anaitwaje? Anaitwaje?
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Mungu ni sifa.
sifa.
Jina Mungu ni kama rais. Ukisema rais ni sifa. Rais yako na jina yake.
Kila mtu ako na
Haya, Mungu jina yake ni gani?
ni hiyo tu Mungu. Hiyo ndio sifa zake.
Yesu alifundisha jina la Mungu aitwaje? Si Yesu alifundisha jina la Mungu? Ama Yesu hakufundisha jina la Mungu?
Kituambia I am wewe ni jina yako. Imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Toa Biblia ndio hii lete. Nataka kusoma. Ukituambia I am na
Weta anzia 6. Yohana.
17:6. Haya. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu huu.
Yesu anasema wale wewe Mungu, wale watu ulionipa mimi nimewadhihirishia jina lako. Ehe.
Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
Ehe. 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 Ehe.
Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako.
Ehe. Ehe. Kumbe Yesu aliambia wanafunzi jina la Mungu, sawa?
Ndio.
Eh?
Aliwaambia jina gani?
Aliwaambia jina gani?
Ilikuwa sasa umwambie sasa hapo. Kuanzia juu.
Kama hujui unasema sijui, tunasonga mbele. Hujui. Pale katika wakati mnaamini, tunaamini Yesu alikuwa anasulubiwa. Alisulubiwa. Tunaamini hivyo. Akiwa msalabani alisemaje?
Yote yamekwisha.
Alisema nini? Yale maneno alisema pale msalabani.
Eloi Eloi nam sabatkani.
Eloi Eloi lama.
Sabatkani.
Eloi ni kusema nini? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona?
Umeniacha.
Kumbe alikuwa anasema, Yesu alikuwa anamuita
Eloi.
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 Ya.
Eh?
Ya.
Ndio akasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika nini?
Katika dunia, ulimwengu, ya.
Ulimwengu. Ulimwengu.
Ya.
Kwa hivyo Mungu ana jina lake. Si ni kweli?
Ndio.
Na Mungu ana mtoto. Huyo Mungu ambaye tunaabudu ameumba mbingu na ardhi ana mtoto?
Alisema yeye ana mtoto ni Yesu Kristo, sababu Yesu ndiyo njia na uzima wa milele.
Tuache
Alisema amuaminie yeye atakuwa ameniamini mimi.
ngoja kidogo tumalize moja. Tumalize kwa mtoto kwanza. Kwa hivyo Mungu ni mzazi, eh? Sababu ako na mtoto.
Mungu ni mzazi sababu wewe sasa unaona wewe huyu ni pastor ama ni mtume. So hawezi kuwa anafanya kazi peke yake, lazima kuwa na mwenzake. Kwa hivyo Yesu alitolewa. Unaona, alitolewa kwa mfano wake Yesu Kristo, sababu ndio akuje. Unajua Yesu hawezi kuja hapa duniani.
Eh?
Yesu hawezi kuja hapa, Mungu hawezi kuja hapa duniani. Alituma Yesu hapa hivi
Akuja alimtuma akuja afanya nini?
aoshe dhambi
Dhambi ya nani?
za sisi wote ulimwenguni.
Kama aliosha, kwa hivyo kama aliosha dhambi, sasa wewe uko na dhambi.
Haijalishi ni Muislamu ama sina dhambi sababu
Yako na dhambi kwani ukienda kotini umefanya dhambi, ukienda kotini uhukumiwe, ufungwe, ukitoka utakuwa na dhambi, si utafanya tena ingine?
Oh, kwa
Hiyo dhambi ilisafishwa, baadaye tena watu wakatenda tena dhambi zingine.
hivyo alikuja kusafisha dhambi.
Sema hana.
Yeye amesema hana yeye.
mimi kwangu mimi sina.
Huna dhambi.
Hauna dhambi. Kwa hivyo Yesu alibeba.
Alibeba yote.
Alitoa, si alibeba.
Alitoa yote.
Aliosha na damu yake.
Aliosha. Alikuwa anakuja kwa watu wote ama kwa watu specific?
Sasa hakuna watu specific kwa hii dunia. Watu wote.
Hebu nimuulize yeye kwa sababu usimsemee. Kwa sababu ukimsemea tutakuwa tunasema urongo.
Yesu yuko hapa atasema.
Ni vizuri Yesu ajisemee. Kama alikuja kubeba dhambi za watu wote, tujue kama kweli alikuja kubeba dhambi ya watu wote.
Watu wote.
Hebu tuangalie 15:24 Mathayo. Ninataka wewe mwenyewe uone na macho yako. Sitaki useme ati pengine tumesoma opposite. Na ukitaka kugugu kama uko na simu yako natoa pia ya simu.
Toa smartphone Google.
Haya, angalia hapa.
15:24 Mathayo inasema.
Nasemaje?
Akajibu akasema, Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Kama unavyojua hii ni kisa cha Yesu na yule mama Msamaria. Sawa? Alikuja kwa Yesu akitaka msaada. Ni kweli? Tuanzie 21 ndio uelewe vizuri. Ama namna gani? Anzia 21.
Hii beji imekatika.
Chunga hii isipotee hiyo karatasi.
Kipotea naye ni shida.
Karudisha takataweka gamu.
Tarudisha tu hivi.
Aha. Haya, enda 21, anzia 21.
15:21 Mathayo.
Nataka tusikie vizuri sasa, tujue hiyo kisa vile imeenda mpaka ikafikia hapo. Kumwambia yule mwanamke Msamaria namna hiyo.
Haya. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokezea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Na wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, umwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu Yesu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Hapa kuna maneno Yesu ameongea. Kwanza yule mwanamke amekuja akitaka msaada. Kwanza hakumuongelesha. Akamnyamazia. Wanafunzi wakamwambia, mwambie aondoke hapa na tupigia kelele, wanafunzi wake. Ndio aligeuka akamwambia, mimi sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya
Yes.
nyumba gani?
Yesu. Nyumba ya Israeli ya
Nyumba ya Israeli. Kumbe yeye ametumwa kwa watu gani?
Israeli.
Waisraeli.
Yeye ni mrongo. Yesu anaweza ongea urongo? Amesema mimi, alimgeukia yule mwanamke akamwambia, mimi sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya wapi?
Israeli.
Ni nyumba ya Kenya? Ni nyumba ya Uganda? Ni nyumba ya Amerika? Ni nyumba ya Europe? Kumbe ametumwa wapi?
Waisraeli.
Na wewe uko hapa Kenya unasema Yesu ametumwa wapi?
Israeli.
Sasa kati ya wewe na Yesu nani mrongo?
Na Israeli.
Ngoja kidogo tumalize, hatujamaliza hiyo, hatujamaliza hiyo. Akasema amesema ametumwa kwa Waisraeli. Hapo akarudi akasema si vyema kuchukua chakula cha watoto na kutupia nini?
Mbwa.
Sasa chakula ni nini na umbwa ni nini?
Unajua Israeli?
Na watoto ni kina nani?
Unajua Israeli? Israeli ni nchi, na hiyo Israeli ndio watu wote waligawanishwa, ndio bado ndio tukapatikana mpaka huku. Sasa watu wote walikuwa Israel. Israel ilikuwa imebeba watu wote. Mnara wa Beberu wakati ilipasuka.
Wapi nasema hata sisi Wakenya ni Waisraeli? Una andiko yote inasema Wakenya ni Waisraeli?
Hakuna. Sasa Waislamu kumaanisha Waislamu wa Israeli na Waislamu wa huku wako tofauti.
Kama hakuna. Hatuko kwa Waislamu, kwa Waislamu tutakuja. Watu malize kwanza hii ya Waisraeli kwanza. Alafu tutaanza tukuja ya mambo ya Waislamu. Sisi Wakenya ni Waisraeli.
Ndio.
Kivipi?
Israeli inamaanisha ni wale watu waliookoka, wale watu waliomcha.
Kwa andiko gani katika Biblia? Ama msaidie. Wewe ni Mwisraeli na wewe ni Mwisraeli pia?
Naam.
Wewe ni Mwisraeli? Kwa andiko gani? Biblia iko hapa. Na niko na ya Google hapa. Ya Google niko naye.
Unajua pia hiyo Google ni ya mashetani bado. Hakuna si Google ni www. Ukigoogle hiyo ni mashetani.
Na wachana na hiyo ya Google, niko na ile original iko hapa. Hiyo mashetani nimeachana naye. Kama Google ni
Mimi nimeuliza tu swali. Vile Waislamu wako hapa na Waislamu wako Israeli, kwani wako tofauti?
Waislamu hiyo ni dini.
Basi basi hata hao wanafuata dini pia hivyo hivyo, wale walio huko walio huku wote wanaitwa Waisraeli.
Wanafuata dini. Kwani Wayahudi ni Wakristo?
Wayahudi ni wale watu wanaofanya maovu kila mahali, sio ati ni Israeli, nchi yote wale watu wanaofanya maovu wao ndo wanaitwaga Wayahudi.
Dini
Kama ni mwizi mwenye wanaua watu wao, huyo ndio Myahudi.
Imeandikwa wapi kwa Biblia? Hayo maneno yako ni mazuri sana.
Sawa.
Imeandikwa wapi kwa Biblia?
Sasa hiyo imeandikwa kwa Israel, hiyo imeandikwa kwa Israel, inasimamia dunia yote mzima.
Imeandikwa wapi? Inasimamia.
ni kitabu gani hiyo imeandikwa ya kwao wameandika? Kwa sababu tunajua ile vitabu tunajua ni vitabu mbili ambazo zinatumika sana duniani. Inatumika Biblia na Korani, ndio zinatumika sana duniani. Katika hiyo maneno nasema wapi imeandikwa?
Ama ni maneno tu ya mtaani?
Si maneno tu. Si Israel si kama hao watu wa nini? Kunaona kama Israel, wale watu wameokoka huko Israel waliofanya maneno mazuri, manabii wote, si ni wa Israel, si ni kweli?
Hakuna mambo, masala ya kuokoka ni ingine, utakuja huko. Hiyo ya kuokoka utakuja ingine.
Hapo mna ni confuse sababu
Hatuko confuse kwa sababu
unaambiwa tunafuata kitabu kimoja. Hii kitabu iliandikwa na wana Israel, si ndio? Hao sasa sisi tunasoma huku.
Biblia imeandikwa na Waisraeli.
Tunasoma huku.
Biblia imeandikwa na Waisraeli. Hii Biblia imeandikwa na Waisraeli. Hii Biblia imeandikwa na Waisraeli.
nafikiri hapo hujaelewa. Naona hapo umekwama. Ukiona amenyamaza, unajua mwanaume ukiwa
Hii Biblia imeandikwa na Waisraeli. Hii Biblia imeandikwa na Waisraeli. Hii Biblia imeandikwa na watu gani?
Haijaandikwa na Israeli.
Biblia ni collection of books.
Asante.
Huyu amesema vizuri, Biblia is a collection of books.
Huyo amesema Waisraeli hawajakuandika kitabu chochote.
Wana kitabu yao Waisraeli inaitwa Talmud. Na nyinyi
Muhammad alikuwa huko ama alikuwa wapi?
Muhammad.
Alikuwa huko ama alikuwa wapi?
Sasa tunaenda kwa Muhammad sasa.
Alikuwa huko ama alikuwa wapi?
Wapi? Muhammad alikuwa kule Arabia. Unajua Arabia?
Arabia.
Arabia.
Sasa wewe uko Arabia? Hivyo ndo najaribu kumaanisha wewe uko Arabia.
Mimi siko Arabia, mimi ni Mkenya.
Huyo Muhammad alisimamia watu wote dunia mzima. Hivyo ndo nasimamia. Alisimamia Waislamu wote dunia mzima.
Si Waislamu wote. Muhammad ametumwa Muhammad
Wewe unaongea kwa niaba ya Wakristo ama niaba ya Waislamu?
Nimetoa mfano.
Mfano.
Yeye, sikiza, yeye si ni Muhammad alisimamia watu wote dunia mzima, Waislamu wote. Unaona kama ni Yesu alisimamia watu wote dunia mzima, sawa?
Unajua maneno ni vizuri inaenda na maandishi.
Maneno hiyo ndio utasema tu, lakini maandiko tunataka maandiko.
Maandishi kwa sababu kusema maandiko ndio tunataka. Iko wapi maandiko? Ya kudhibitisha hiyo maneno yako ni kweli.
Yesu amesimamia dunia nzima kupitia Biblia.
Sasa watu wa Arabia ama watu wa Israeli ndo wazuri sana kushinda.
Hata tukuulizi hivyo.
Ai,
Hiyo maneno naongea ni mazuri, ina maandiko.
maneno yako ni matamu sana, lakini je, inathibitishwa kwa maandiko?
Iko.
Hapana, nyinyi ndo mnaruka swali sababu mimi nimeuliza.
Haturuki swali kitabu yetu vile inasema.
Karibu sana ndugu yangu, karibu sana.
7 158. Ni maswali tu, kama una swali au kutuuliza swali, tuulize swali yoyote. Kama kuna swali ukitaka kutuuliza kwa nini tunafanyaga hivi, kwa nini tunafanya hivi, ndio tunauliza hiyo maswali. Uko na swali? Yeyote tu ukitaka kutuuliza kwa nini tunafanya hivi, kama tuna makosa
Hata ukitaka uliza kwa nini ni Waislamu mko wa Kristo, ni swali.
unatuuliza tu swali. Hapa ni maswali tu. Ukiwa na swali 7 158.
Ha,
7 158.
ndio hii 100.
Nakupa mfano na leo nataka unipe mfano. Ama huyu pia, yeyote tumsaidiane.
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Korani inasema, sema enyi watu, wewe ni mtu.
Ndio.
Mimi ni mtu. Hawa ni watu.
Ndio maana tunaitwa watu
Korani inasema Muhammad anaambiwa na Mungu aseme yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote.
wote.
Nimekutolea kwa Korani, si umeona? Hebu sasa nitolee sasa, Yesu ni mtume kwa watu wote. Kitabu iko hapa. Tunataka kwa kitabu kama vile nimetoa mimi. Nitolee.
Karibuni. Ni maswali.
Kama hakuna tunasonga mbele.
Mbona ikawa tofauti? Mbona kitabu? Unajua Biblia yote inafaa ikuwe kitu kimoja, mimi najua hivyo.
Hujatuonyesha tofauti yake. Sisi tumekuonyesha Qur'ani.
Tofauti. Iko.
Kwa hivyo sasa nyinyi Waislamu ni tofauti na sisi.
Na umetuambia Yesu ametumwa dunia nzima. Utupatie Yesu ametumwa dunia nzima. Sisi tumekupatia kwa Qur'ani.
Luka 19.
Muhammad,
Ngapi?
Luka 19.
Luka
19.
19 ngapi?
19 ngapi? 10. Asante sana. Ametumwa dunia nzima. Luka 19:10.
Kidogo andika.
Asante sana.
Na swali eh? Uliza swali, wewe wote unataka kutuuliza.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Waliopotea ni kina nani?
Asante sana. Waliopotea ni kina nane?
Waliopotea. Haya, 15 18.
15:18 Wakorinto wa kwanza 15:18 Wakorinto wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Ndio hii.
Soma, soma mwenyewe.
Hawa
Aya, usianze
Soma mwenyewe.
ndio kutafuta.
Soma mwenyewe. Soma mwenyewe kwanza.
20.
Tusianzie 20.
Tutaenda mpaka 20 unakitaka.
Tusianzie 20 ya Korintho ngapi?
Tuanzie ngapi? Wataka tuanzie ngapi? Tuanzie 15 15. Tuanzie anzia 15 15. Tuanzie tumeenda 18.
15 15.
Tumeenda 18. Tuanzie 15.
Ngoja, nakumbuka hiyo verse.
Tunataka tuanzie wapi?
Yesu mwenyewe alituambia kwa Mathayo, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Waliopotea ni kondoo wa Israeli, ndio amekuja kutafuta. Na Yesu amekuja kutafuta hao.
Umeelewa mpaka hapo?
Kwa nyinyi mnamdharau Yesu.
Wewe. Ali tulia, tulia.
Wewe namna gani bwana?
Bana, unajua ukikasirika inamaanisha pia uko na roho mbaya.
Ali tulia. Angalia, angalia mjomba. Unaongea na mimi, uongei na huyu.
Tunaongea wote.
Ndio mimi nasema hivi. Sisi Yesu tunamjua zaidi kuliko hata nyinyi.
Hakuna mwenye anamjua.
Tunamjua sana. Kwa mfano, nakupa mfano ulio hai. Yesu alizaliwa na nani?
Yesu ni roho.
Hakuzaliwa.
Yesu alizaliwa na Maria.
Maria. Maria baba yake anaitwaje? Aliyemzaa Yesu.
Yusuf.
Mama ya Maria aliyemzaa Yesu anaitwaje? Ndio nikakwambia tunamjua kuliko nyinyi vile mnamjua nyinyi. Mama ya Maria aliyemzaa Yesu anaitwaje?
Sijajua.
Mama ya Maria aliyemzaa Yesu anaitwaje? Mama yake, baba yake. Baba ya Maria aliyemzaa Yesu anaitwaje?
Simjui.
Unamjua?
Simjui juu ya tu.
Mjomba, unamjua huyo? Ehe, unaona hamjui. Ndio nikakwambia tunamjua kuliko nyinyi. Na sisi tunamwamini kuliko nyinyi. Wewe muamini.
Sio kumaanisha unajipenda.
Sisi sijipendi. Ndio nakufundisha sasa.
Inafaa ufanye mimi pia ni muamini.
Ndio mimi nimekuja sasa kwa sababu ya hiyo. Kwa sababu kwa mfano kuna maneno Yesu anasema. Si ndio? Sijui kama wewe unafanyaga hiyo. Unafanyaga hiyo?
Gani hiyo?
4:10 Mathayo. Sikia hiyo sasa. Alafu sasa nikujibu ile swali ya Waislamu. Ile Waislamu tulikuwa tujamaliza. Hiyo swali ilikuwa mrefu, tulikata katikati. Wewe ndio umeleta hii ya Yesu. 4:10 Mathayo.
Inasema hivi, ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Unasikia hiyo?
Ndio.
Yesu anasema enda zako Shetani, imeandikwa umsujudie nani?
Mungu.
Umsujudie nani?
Mungu.
Nini unajua maana ya kusujudu ni nini?
Kama kuworship.
Kuworship kivipi?
Yaani kuworship ni kwenda mbele zake Mwenyezi Mungu.
Na wewe maana ya kusujudu ni nini?
Si kumwabudu Mungu.
Kumwabudu Mungu. Unaonaje tuulize hiyo swali Biblia itujibu?
Ni sawa.
Sawa. 7:3 Nyakati wa Pili.
Inasema hivi, wakatazama wana wa Israeli wote, uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakamshukuru Bwana.
Nataka uniangalie hapa. Angalia. Angalia. Wanaambia wana wa Israeli walitazama ule moto ukitoka juu. Si ndio? Utukufu wa Bwana ulikuwa juu ya nyumba. Wakasujudu. Maana ya kusujudu sasa. Hata nchi ni wapi?
Sakafu.
Nchi ni wapi? Nchi ni wapi? Wakaweka uso wao wapi? Kumbe kusujudu ni kuweka uso wapi? Sio mimi nimesema, ni kitabu kimesema.
Biblia ndio imesema.
Imesema wakasujudu mpaka nchi sakafuni. Nchi ni hapa. Yaani uso hii iliguza wapi? Wewe tangu uzaliwe umeshaifanya hiyo kitendo? Na imeandikwa hapa. Sasa kama hujawahi fanya, kweli unafuata kitabu kweli?
Sijafuata kitabu kumaanisha maombi bila kusujudu ni dhambi.
Ni makosa kubwa sana. Kwa sababu ya nini?
Kiomba
Kwa sababu ya nini? 22 na 9 kitabu cha Ufunuo. Sikiza hiyo. Maandiko mazuri haya. Tokeni kwa njia, watu wanapita.
22:9 kitabu cha Ufunuo inasema, naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki, wamsujudie Mungu.
Kumbe unaambiwa kama unashika maneno ya Biblia umsujudie nani?
Mungu.
Na wewe usujudu. Kweli uongo? Usidanganye Mungu. Yeye sio mimi, mimi si Mungu wala mimi ni binadamu kama wewe.
Mimi sisujudu.
Kwa nini usujudu na kitabu inasema usujudu? Kitabu ndio imesema usujudu, wewe usujudu. Nani mwenye makosa?
Ni kitabu ama ni wewe?
Kitabu kiko sawa, lakini unajua pia kuna makanisa yanasujudu venye umefanya hivyo. Kuna makanisa pia yanasujudu.
Unajua kusujudu kuna
Tupe mfano ya moja. Sisi ni Wakenya tunajua, Wakenya tunajua zote.
Unajua kanisa yote?
Najua zote karibu. Mimi naishi Kenya.
Haya, kanisa ya Israeli hiyo au sujudu.
Gani hiyo?
Kanisa ya Israeli.
Wakorino.
Wapi hiyo?
Haya, sujudu, hawaweki kichwa chini.
Si Wakorino. Sijasema Wakorino, kanisa ya Israeli.
Israeli.
Umesema unajua kanisa yote au?
Zile za wale wanavaa turban nyekundu imeandikwa Israeli.
Wale huvaa naam.
Okay.
Andika roho wa Israeli hapo.
Ameandika roho Israeli. Wanasujudu mpaka chini. Si unaona wale wanafuata Biblia.
Kanisa ya ADC wao usujudu.
ADC.
African Divine Church.
Divine Church usujudu mpaka chini.
Naam.
Kabisa.
Naam.
Sasa na wewe lakini wewe umekataa.
Mimi sijakataa, mimi ni wa hiyo kanisa, mimi usujudu.
Gani ADC?
ADC.
Asante sana. Wewe mjanja, umeona hapa ikienda hivi.
Mimi ni wa ADC, hata naweza kukuonyesha.
Edi. Unasujudu. Basi kwanza hiyo ni moja katika yale masharti umefuata. Unaona sasa? Asante sana. Sasa mimi nakuuliza swali. Sawa? Yesu. Mimi najua Musa alikuwa Muislamu. Ibrahimu alikuwa Muislamu. Yesu alikuwa Muislamu. Muhammad alikuwa Muislamu. Wewe personally, hebu tuambie Yesu alikuwa dini gani?
Kristo. Kristo. Yesu alikuwa Mkristo.
Alikuwa Mkristo. Alikuwa anaenda kuabudu msikitini, kanisani.
Kanisani.
Kanisani. Unaweza kutusaidia ngoja kidogo taratibu. Unaweza kutusaidia na hiyo andiko Yesu alikuwa anaabudu kanisani?
Naam, ngoja nikumbuke andiko, niko nayo.
Biblia imeandikwa na Waislamu, Wakristo.
Kwanza Biblia nimekuambia ni collection of books.
Ndio nauliza, waandishi ni Waislamu, Wakristo?
Wa Kristo.
Wale waliandika walikuwa wanaongozwa na roho wa nani?
Roho wa Bwana.
Wanaweza roho wa Mungu anakoseaga?
Akosei.
Kwa hivyo tusome.
Soma.
Asante sana. Ina 16 Luka. Ndio twende haraka haraka tuchukue maswali mengine.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Tunaambiwa kila siku ya Sabato Yesu alikuwa anaenda katika nyumba inaitwa sinagogi, ilikuwa ni desturi yake kwenda kuabudu. Sawa si sawa?
Sawa, nimekumbuka andiko. Matendo ya Mitume 7:38. Matendo ya Mitume 7.
Matendo ya Mitume imekuja, ngoja kidogo, tulia kwanza.
Umesema ameingia kanisa.
Tulia kwanza, tulia kwanza. Tulia kwanza, tulia kwanza, tunaenda taratibu. Matendo ya Mitume ikiandikwa Yesu alikuwa duniani kama alikuwa ameshaenda. Tuongee tu, let us be fair.
Biblia ikiandikwa Yesu alikuwa duniani.
Na
Biblia ikiandikwa Yesu alikuwa duniani.
Yesu Biblia ikuandikwa akiwa hapa duniani.
Naam. Hiyo Matendo ya Mitume pia iliandikwa baada ya Yesu kuondoka.
Iliandikwa baada ya kuondoka. Baada ya kuondoka. Oh, asante sana. Haya, Matendo ya ngapi?
Ya Mitume 7:38.
Ngapi? 7:37.
7:37.
38 ama sijui 37.
Usiseme sijui, sio ndio umeleta. 37 inasema hii ni ya Musa. Musa huyu ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulia nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Endelea.
Mpaka wapi?
Ataka pale inasema yeye ndio alikuwa na kanisa kule jangwani.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika.
Asante sana. Yeye alikuwa na kanisa wapi?
Jangwani.
Maana ya kanisa ni nini? Maana yake.
Maana ya kanisa. Kanisa ni chumba cha kuabudu. Chumba cha kuabudu.
Wapi imeandikwa?
Hiyo ni my personal understanding. Kanisa ni chumba cha kuabudu. Hiyo ni personal understanding.
Understanding. Understanding. Je, Unaonaje tuende turudi kwa Biblia tuangalie. Tumeona hapa anasema Musa alikuwa na nini? Na kanisa wapi? Jangwani. Hiyo hiyo sawa ya Mitume 15:21.
15:21. Matendo ya Mtume inasema 15:21 inasema kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake, katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Kumbe habari ya Musa tunaambiwa kila siku ya Sabato kama ile ya Yesu tu. Habari yake ilikuwa inasomwa katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi mimi sijui ni nini, wewe unajua?
Naam, mimi najua nyuma Biblia imeandikwa msikiti.
Ni mimi nimeandika ama ni waandishi wa Biblia?
Nyuma Biblia imeandikwa msikiti ya Wayahudi na Wayahudi.
Nani ameandika?
Ni mashetani.
Si ni nyuma ya Biblia imeandikwa.
Imeandikwa na akina nani?
Waandishi wa Biblia
Waandishi wa Biblia wamekosea?
Wajakosea.
Wamesema sinagogi, ukiona nyumba inaitwa sinagogi ni nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Watu wanaoenda msikitini wana dini gani?
Waislamu.
Wayahudi si Waislamu.
Wayahudi si Waislamu. Wanaoingia kanisa, Wayahudi wakiingia kanisani, taratibu taratibu, taratibu tu.
Sinagogi
Tunafundishana.
Tunafundishana tu kidogo.
tunaelimishana. Ndio,
Ndio mimi nataka ndio
Kuna muda tunafundishana
tunaulizana tu pole pole.
mtu afahamu kitu.
ananieleza na mimi namueleza.
Haya, nasema hivi.
Sinagogi
Okay.
hapo wamesema msikiti wa Wayahudi. Na Waislamu wao huenda msikitini. Na msikiti kwa Kiingereza inaitwa mosque. Sinagogi kwa Kiingereza inaitwa synagogue. Si unaona hapo kuna tofauti?
Kuna tofauti eh? Nauliza hivi, ukiona Myahudi amekuja hapa Kenya akaenda kanisani, hebu mpatie dini. Akaenda kuabudu katika kanisa, mpatie dini. Myahudi amekuja ameenda no, nakuambia hivi, Myahudi wewe si uko na kanisa?
Huyo ashakujibu. Hiyo ndio jina.
Si uko na kanisa wewe? Divine.
Na mimi niko kanisa.
Eh?
Mimi ni
Watu wa Divine ni watu wa dini gani?
Wakristo.
Na Myahudi akija hapa Kenya, akuje Divine muwe mnashiriki na yeye kila siku, kila siku wakati wa ibada mko na yeye. Huyo Myahudi utampatia dini gani?
Mkristo.
Mkristo.
Hiyo ndio jibu nilikuwa nataka nipeane.
Sio nataka, ni vile ilivyo, kwa sababu naweza uliza hata mtu mwingine. Acha niulize kwanza mwingine kwa sababu naona sasa. Nauliza hivi. Wewe ni Mkristo?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Wewe una dini yote? Kabisa. Huna kabisa? Eh?
Ndio.
Asante sana. Na wewe mjomba?
Uliza watu wako na dini. Uliza watu.
Wewe si uko na dini?
Ah, mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Myahudi akitoka kwa Israeli akuje kwa chachi yenu awe saa yote mko na nyinyi kwa ibada kila saa, utampatia dini gani?
Si atakuwa amekuja kuwa Mkristo.
Na Myahudi akitoka Israeli awe anakuja pale town jamii ya mosque kila siku anaabudu pale, tutampatia dini gani?
Sasa amekuja kuwa mosque.
Sasa tumeambiwa katika Biblia ukiona jina synagogue ni msikiti wa Wayahudi. Eh? Sasa wale Wayahudi wanaenda msikitini wapatie dini?
Si ni Waislamu basi. Sababu
Kwa sababu Yesu alikuwa anaenda msikitini. Eh? Hebu mpatie dini.
Yesu alienda msikitini wapi?
Alienda msikitini wapi? 4:16.
Sinagogi si msikitini. Sinagogi ni msikiti ya Wayahudi, si mosque.
Msikiti
Sinagogi si mosque.
Mosque ni jina ya Kizungu.
Naam.
Wazungu ndio wanaiita hivyo.
Na synagogue ni jina pia ya Kizungu.
Lakini
Mbona wasiweke mosque or synagogue?
synagogue sio jina ya Kizungu. Synagogue ni jina ya Kiebrania. Usidanganye watu.
Lakini mbona inapatikana kwa dictionary?
Sasa sisi tulie, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Inapatikana kwa dictionary.
Wewe kwanza unakosoa watu wa Biblia, waandishi.
Si wakosoi.
Wewe ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, taratibu, taratibu.
Imeandikwa pale msikiti ya Wayahudi.
Taratibu, taratibu, taratibu.
Hii Biblia ni Kiswahili, lazima iandikwe.
Si ni Kiswahili.
Naam.
Hii ni sio Kizungu.
Sasa unataka iandikwaje? Imeandikwa na Kiswahili na wale wameandika. Na wewe unataka kuwakosoa wale waliandika kitabu. Wameandika wakaandika hapo nyuma. Ukiona jina synagogue, ujue ni nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Wayahudi. Wakati ya Yesu kulikuwa na misikiti mingi?
Msikiti ni mmoja mpaka saa hii.
Eh? Kwa sababu kwa mfano, nakupa mfano ulio hai. Kwa mfano mimi nikienda upande ya kwetu Ushago, Tujenge msikiti, tuseme mimi ni Masai.
Na kanisa ni moja.
Tujenge msikiti kwa Wamasai, msikiti wa Wamasai. Watu walikuwa wakisema ile msikiti ni akina nani?
Lakini msikiti ni moja. Hata kanisa ni moja.
Watakuwa wakisema
Sema ni msikiti.
Hainaga ati msikiti.
wa akina nani? Wenyeji wengi hapo ni nani?
Umeenda kule mmejenga,
Wenyeji wengi ni akina nani hapo?
hawawezi sema msikiti ya Wamasai juu mmejenga
Hapana, msikiti ni
Uliza swali watu wengine.
Wacha ngoja kwanza wewe tutulie kwanza, kwa sababu na
moja na kanisa ni